Leo tunakwenda kujadili moja ya mambo muhimu sana, kujazwa Roho Mtakatifu. Tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni kati ya mambo ambayo ni ya msingi kabisa kwetu sisi. Sehemu fulani Paulo anasema, bali wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa wana wa Mungu ikiwa hatujaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini wakati mwingine watu wanaanza kujiuliza, nitajuaje ya kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu? Nitajuaje ya kwamba nimepokea Roho Mtakatifu? Au nitajuaje ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu? Kuna movement ambayo ninaamini ya kwamba Mungu aliitumia, na asilimia ya Wakristo wengi lazima tuamini hivi ya kwamba Mungu alitumia ile movement ya Upentekoste au charismatic ili kuweza kukumbusha watu kuhusu umuhimu wa karama za Roho Mtakatifu. Lakini hii movement ilivyokuja sasa baadaye kuweka ufafanuzi kuhusu hizo karama za Roho ikawa ni mbaya. Lakini tunaamini ya kwamba Mungu alitumia movement ya Upentekoste ili kuweza kukumbusha watu kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Maana karne nyingi huko nyuma watu walikuwa hawajali tena kuhusu karama za Roho Mtakatifu, walikuwa wanaishiishi tu wanavyopenda, wanashikilia dogma za dhehebu, lakini karama za Roho Mtakatifu watu walikuwa hawazikumbushi sana. Sasa Mungu alitumia hii movement ya Upentekoste ili kuweza kukumbusha watu kuhusu umuhimu wa karama za Roho, jinsi gani karama za Roho zinatumika. Lakini hii movement baadaye ilikuja kuanza kuingiza vitu vingine ambavyo si vizuri. Na kitu kutumiwa na Mungu haina maana kwamba kila kinachotendeka ndani yake ni cha Mungu. Hapana. Tunaamini sote ya kwamba Mungu alimtumia Martin Luther ili kuweza kuanzisha Uprotestanti. Lakini hata hivyo Martin Luther kuna vitu ambavyo alivifanya ambavyo si vizuri. Kwa hiyo alitumiwa na Mungu kufanya vitu fulani, lakini vitu vingine alivifanya ambavyo si vizuri. Sasa mtu kutumiwa na Mungu hatuwezi tukasema ya kwamba kwa sababu anatumiwa na Mungu kila anachokifanya ni kizuri. Hapana. Martin Luther alipotumiwa na Mungu kuanzisha Uprotestanti, baadaye aliweza kuamuru Wayahudi wengi wauawe bila hatia kwa madai tu ya kwamba walimkataa Yesu Kristo. Kwa hivyo wanapohubiriwa kuhusu kumpokea Yesu, wao wanapokataa, Martin Luther anasema waueni hao. Sasa tunajua kwamba kitu hicho ni kibaya na kilikuwa kizuri, lakini Martin Luther hata hivyo alitumiwa na Mungu ili kuanzisha movement ya Upentekoste, ya Kiprotestanti. Vivyo hivyo Upentekoste nao Mungu alitumia ili kuweza kukumbusha watu kuhusu karama za Roho Mtakatifu, kuhusu kupokea Roho Mtakatifu. Lakini baadaye hiyo movement ilikuja kuanza kufasiri vibaya karama za Roho Mtakatifu. Ndio maana leo hii ukimuuliza mtu umepokea Roho Mtakatifu, mtu wa Pentekoste anakuuliza, je, umepokea Roho Mtakatifu? Atakwambia lazima kuwe na vitu fulani vionekane kwako. Kama havijaonekana, anakuambia wewe bado, inabidi uwekewe mikono ndo tujue ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Lakini hivyo si vizuri. Lakini tunaona ya kwamba Paulo naye aliwekea sana umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo 19 pale alipokutana na waumini wa kule Efeso, swali lake la kwanza kuwauliza, japo walikuwa wanamwamini Yesu, lakini swali la kwanza kuwauliza ni je, mmepokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamwambia hapana. Sasa unaona ya kwamba Paulo naye aliwekea umuhimu sana kitendo cha kupokea Roho Mtakatifu. Hata na sisi tunapaswa sana tuwekee kitu hicho umuhimu, maana ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho tunapaswa kuwa nacho ni kupokea Roho Mtakatifu. Lakini waumini wengi leo ukimuuliza je, umepokea Roho Mtakatifu, anakuambia sijui, huenda sina uhakika. Sasa tutajuaje ya kwamba tumepokea Roho Mtakatifu? Maana tusipojua hilo au tusipokuwa na Roho Mtakatifu kabisa, Ukristo wetu ni bure kweli. Tukiangalia kwenye movement ya Pentecost inavyofundishwa, wao wanasema ya kwamba udhihirisho ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu ni lazima aidha unene kwa lugha, utabiri au ufanye miujiza fulani. Wanakuambia usipokuwa na moja ya mambo haya, wewe haujajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwao wao kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima kwanza unene kwa lugha. Kwa hiyo ukijikuta wewe haujanenaga kwa lugha, ukienda kwenye movement ya Pentecost wanakuambia lazima ukuwekee mikono kisha uanze kunena kwa lugha. Mambo hayo ukiangalia ni kama vile kibiblia. Maana ukiangalia kwa mfano Matendo 19 na hata Matendo sura ya 10, unaona kwamba watu walipojazwa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza kilichoonekana kwao ni kunena kwa lugha. Lakini movement ya Pentecost ikaja kuchukua kitu hicho na ikaweka ni kama fundisho fulani ya kwamba ili ionekane ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni lazima unene kwa lugha. Kuna vimoja ambavyo viko kibiblia, lakini vinaenda nje ya Biblia, maana Biblia kusema ya kwamba ni lazima mtu ajazwe Roho Mtakatifu ndipo julikane ya kwamba amenena kwa lugha. Lakini kwenye movement hii ya Pentekoste inasemwa hivyo ya kwamba wale ambao walijazwa Roho Mtakatifu kwenye Biblia, kitu cha kwanza kuonekana kwa ilikuwa ni kunena kwa lugha. Sasa je, sisi ambao hatuneni kwa lugha, kwa hiyo tuseme ya kwamba hatuna Roho Mtakatifu? Hii ndio inakuja shida kwenye movement ya Pentekoste. Yaani wanakuambia kwamba wewe kama hujanena kwa lugha, wewe haujapokea Roho Mtakatifu kabisa. Sasa tuangalie kibiblia, ili mtu ajulikane ya kwamba amepokea Roho Mtakatifu ni vitu gani vionekane. Na wakati mwingine hii movement ya Pentekoste kibaya ni hichi, inaanza kuja kuwawekea waumini mashaka ya Ukristo wao. Utakuta mtu ashagapokea Roho Mtakatifu lakini hajawahi kunena kwa lugha. Sasa kwa sababu hajawahi kunena kwa lugha, hawa watamlazimisha ya kwamba ni lazima anene kwa lugha ndipo ijulikane ya kwamba amepokea Roho Mtakatifu. Kuna watu fulani niliwahi kuwaona wao walikuwa wanafundishwa kuhusu kunena kwa lugha kwenye ubao. Yaani wanaandika kwenye ubao, unaweza ukanena hivi, ukanena hivi, ukanena hivi, ndio baadaye utanena kwa lugha. Sasa ndio kibaya cha movement ya Pentecost, ya kwamba wanaanza kudai ya kwamba ni lazima unene kwa lugha. Unajikuta ya kwamba usiponena kwa lugha unaanza kufanya nguvu zote ili ufikie kunena kwa lugha. Sasa hiyo ndio inakuja ni makosa. Ndio unakuta waumini wengine wanaanza sasa kutumia hisia zao. Kwa zile hisia wanaanza kutumia hisia sana. Wakitumia hisia mwishoni wanajikuta wanaanza kunena vitu ambavyo wao wenyewe hawajui vinatoka wapi. Na hapo hapo wanasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Ndio inakuja shida ya movement ya Pentecost. Lakini ilisema hivi, mwanzo ilitumiwa na Mungu ili kuweza kukumbusha karama za Roho Mtakatifu. Tukiangalia kwenye kitabu cha Luka tunaona kwamba kuna watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu, lakini je, walinena kwa lugha? Ni kitu ambacho hapana. Luka kwenye sura ya kwanza mstari wa 41. Kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 41. Aya, Luka sura ya kwanza mstari wa 41 inasema, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Huyu ni Elizabeti ambaye ni mama yake ya Yohana. Alijazwa Roho Mtakatifu. Sasa je, alinena kwa lugha alipojazwa Roho Mtakatifu? Hapana. Kitu gani kilipitikana ili tujue ya kwamba amejazwa Roho Mtakatifu? Kwa hiyo unaona ya kwamba kujazwa Roho Mtakatifu sio udhihirisho pekee ya kwamba mtu amepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu akija kukwambia kwamba wewe hujanena kwa lugha, haujapata Roho Mtakatifu, hapana, sio kibiblia kabisa. Ndio kuna watu ambao walipojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha, lakini sio kwamba kila wakati Roho Mtakatifu alipokuja juu ya mtu ilibidi yule mtu anene kwa lugha ndipo ijulikane ya kwamba amejazwa Roho Mtakatifu. Kwenye hii Luka sura ya kwanza mstari wa 67 inasema, na Zakaria baba yake, yani baba yake na Yohana, akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema. Tunaona kule juu Elizabeti mke wa huyu Zakaria alijazwa Roho Mtakatifu. Hatuoni ya kwamba alitabiri au alinena kwa lugha. Zakaria tunaona ya kwamba alijazwa Roho Mtakatifu akatabiri. Ni watu wawili ambao walijazwa Roho Mtakatifu. Tunaona kila mtu kuna kitu ambacho kilipitikana. Huyu alitabiri, yule mwingine hatuambiwi kwamba alitabiri. Kwa hivyo ndiyo kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akaja kwa mtu akatabiri yule mtu, lakini sio kwamba kila wakati inabidi hicho kitu kitendeke. Makosa mojawapo ya movement ya Pentecost ni wanachukua kisa fulani cha ndani ya Biblia ambacho kilitokea na kuanza kulazimisha ya kwamba ni lazima hicho kitu kilichopitikana kitendeke siku zote hivyo hivyo. Kwa mfano, kwenye siku ya Pentecost tunaona ni kweli mitume wote walijazwa Roho Mtakatifu, wale watu 120 waliokuwa pale wote walijazwa Roho Mtakatifu. Sasa kwenye movement ya Pentecost wakisoma hicho wanakuambia ni lazima sasa kanisa lote linene kwa lugha, kwa sababu siku ya Pentecost watu wote walijazwa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha. Kwa hiyo ni vitu fulani tunachukua ndani ya Biblia tunaanza kulazimisha kwamba ni lazima hicho kitu kiendelee siku zote hivyo na hivyo, lakini sio kweli. Kuna vitu vilivyotokea ndani ya Biblia ni ukweli, lakini sio kwamba kila siku Roho Mtakatifu atakuwa anaenda hivyo. Hapana. Kuna watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu na wataendelea kujazwa na Roho Mtakatifu hadi siku Yesu atarudi, hawatawahi kunena kwa lugha, lakini wana Roho Mtakatifu. Sasa ndio kosa ya movement ya Pentecost. Inaanza kuja kuwatilia waumini mashaka ya kwamba wao wasipofanya kitu fulani hawajajazwa Roho Mtakatifu. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kama tulivyosema, ni kweli watu fulani walinena kwa lugha walipopokea Roho Mtakatifu, lakini sio wote. Paulo Tunaona ni mtu ambaye alipokea Roho Mtakatifu. Hatuambii sana mengi siku gani alipokea Roho Mtakatifu, jinsi gani alipokea, lakini hatuna ushahidi wa maandiko ya kwamba kipindi alipopokea Roho Mtakatifu alinena kwa lugha kwanza ili ijulikane ya kwamba huyu mtu amepokea Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini kwenye wale watu wa Biblia walipopokea Roho Mtakatifu ilibidi wanene kwa lugha? Sio ili iwe fundisho ya kwamba kila siku itakuwa hivyo. Ili mtu ijulikane ya kwamba amepokea Roho Mtakatifu lazima anene kwa lugha. Wale ilitokea kwa sababu hii. Kwenye Matendo sura ya 10 pale ni Petro alikuwa na watu wa mataifa. Petro ni Myahudi, kumbuka alikuwa na itikadi kali kabisa. Yeye na watu wa mataifa ilikuwa ni hapa. Akikuona anasema wewe ni mchafu. Petro sasa alipokuwa na hao watu wa mataifa, ilibidi Yesu au Mungu aoneshe udhihirisho wa kwamba hawa watu sasa na mimi ninatumika pamoja nao. Ni kitu gani kitamfanya Petro na hao Wayahudi waamini? Ndio ilibidi Mungu atoe ile ishara ya kunena kwa lugha kama wao walivyonena siku ya Pentekoste. Kwa hivyo Mungu alionyesha kitu ambacho kilipitikana kwao ya kwamba anakifanya na kwa watu wa mataifa. Ilitakiwa ifanyike hivyo kwa sababu Petro bila hivyo hangeamini. Angeaminije ya kwamba watu wa mataifa nao Mungu anaweza akawatumia, na yeye ni Myahudi ambaye alikuwa na itikadi kali. Kwa hivyo ilibidi kifanyike hivyo siku ile ya kwamba watu wa mataifa, ili Roho Mtakatifu ajulikane ya kwamba amekuwa juu yao, nao wanene kwa lugha, lakini sio kwamba kila siku itakuwa hivyo. Kwa hiyo ile ni kwa ajili ya fundisho fulani. Vivyo hivyo hata kwenye Matendo sura ya 19 ilibidi kifanyike kitu hicho. Sasa leo movement ya Pentecost ndio makosa yake. Ili ujulikane kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, tabiri. Isipofanyika hivyo, bado unaanza sasa kuingia na wewe kutafuta kwa bidii kabisa kunena kwa lugha. Mimi nikuambie ni hivi. Kitendo cha kunena kwa lugha au karama yoyote ya Roho Mtakatifu ikisukumwa na hisia zako, sio Roho Mtakatifu, ni hisia zako. Roho Mtakatifu tunaambiwa kwamba anawajalia watu kunena kwa lugha kadiri ya Roho mwenyewe anavyotaka. Tukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza kwenye ile sura ya 12, tunaona ya kwamba Paulo amesema kitu hicho. Wakorinto wa kwanza kwenye sura ya 12 mstari wa 4 anasema hivi: basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote kwa wote au katika wote. Kwa hiyo unaona hapa ni kwamba Roho Mtakatifu anamjalia mtu karama kulingana na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Sio kwamba ni mtu ambaye anataka kitu kile alafu Mungu anakifanya. Kuna watu ambao wengine walidai ya kwamba inabidi tumlazimishe Mungu ndipo Mungu atafanya kitu fulani. Wengine wanaanza kutumia maombi kama njia ya kumlazimisha Mungu, ya kwamba ukiomba hivi unamlazimisha Mungu atende. Ni kweli kwenye maombi yetu yanaweza yakamshawishi Mungu kufanya kitu fulani, lakini hatuombi ili tumshawishi Mungu ya kwamba kwa sababu tunaomba ndio Mungu atashawishika. No, sio hivyo. Sasa vivyo hivyo kwenye karama za Roho, wengine wanaanza kutumia hisia zao ili kupitia hizo hisia zao Roho Mtakatifu ndo ajae juu yao. Sasa hicho ni kitu ambacho ni cha hatari sana. Bon. Haya. Bon, kwa hiyo hatupasi kutumia hisia zetu ili kutaka Roho Mtakatifu afanye kitu chochote. Tunapaswa tuongozwe siku zote na Roho Mtakatifu. Sasa tukiangalia ni jinsi gani sisi tutajua ya kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu hata bila kunena kwa lugha. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yale mambo mengine ya kwamba kunena kwa lugha, sijui kutabiri, sijui kufanya nini na nini, ni mambo mojawapo ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe ndiyo anayafanya. Lakini sio hayo ambayo yanapaswa yawe ni kama udhihirisho ya kwamba ni mtu ana Roho Mtakatifu. Na ndiyo shida ambayo iko kwa watu wengine leo, ni kwamba akiona mtu anafanya vitu hivyo moja kwa moja anaamini ni nini, ana Roho Mtakatifu huyu. Lakini akiona mtu mwingine hajawahi kufanya vitu hivyo anaamini ya kwamba huyu hana Roho Mtakatifu. Nakupa mfano, leo mtu ambaye amekomalia katika itikadi za makanisa ya Kipentekoste, akienda kwenye makanisa ya watu kama vile tuseme Wayahudi waliomwamini Yesu, wale hatakuta hawaneni kwa lugha, atakuta hawatabiri, Akiona vile anasema hawa hawajajazwa Roho Mtakatifu, maana mimi nilifundisha ya kwamba ili mtu tujue kwamba amejazwa Roho Mtakatifu ni lazima anene kwa lugha, ni lazima tuone ishara zingine fulani. Sasa akikuta hawa hawana hivyo, wanaamini ya kwamba hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu gani ambacho atataka aanze kulazimisha kwamba lazima wanene kwa lugha, lazima wafanye kitu hiki, inakuwa ni kitu tofauti kabisa. Hapa Paulo anasema ya kwamba lakini tunda la Roho, anaposema tunda la Roho anamaanisha matokeo ya kuongozwa na Roho. Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, matokeo ambayo itaonyesha kwamba huyo Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtu ndo anasema ni haya: ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Anasema ukiwa na mambo haya moja kwa moja tunaamini kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Yaani sio ile kunena kwa lugha au kutabiri. Japo hiyo ni karama mojawapo za Roho Mtakatifu, lakini ili tujue kwamba mtu ana Roho Mtakatifu ni lazima awe na hizi tabia. Yaani asipokuwa na hizi tabia tunasema huyu hana Roho Mtakatifu. Kumbuka ile andiko, bali wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anachokuja kufanya ndani yetu ni kutuzalia tabia ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndani yetu si ili kutufanya tuanze kunena kwa lugha na kuanza kutabiri na nini. Japo hivyo ni vitu mojawapo ambavyo anavifanya akija ndani ya mtu. Ila cha kwanza ni kumzalia muamini tabia ya Mungu. Kwa hivyo wewe ikiwa hautabiri au nini kwa lugha, ufanye miujiza, ikiwa kwanza Roho Mtakatifu amekujazia hizi tabia hapa, shukuru Mungu, maana ndo kitu kikuu ambacho Roho Mtakatifu anakuja kukifanya ndani ya muumini. Yesu ambaye ndiyo Bwana wetu, ambaye ndiye amemwomba Baba ili atujaze Roho wake, alipokea Roho Mtakatifu. Je, kuna siku tuliwahi kuona ananena kwa lugha? Hapana. Kina Musa walipokea Roho Mtakatifu. Je, waliwahi kunena kwa lugha? Hapana. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio udhihirisho pekee ya kwamba mtu amepokea Roho Mtakatifu. Sasa ile ya kusema ya kwamba siku ya Pentekoste unaona mitume wote walinena kwa lugha hivi na hivi hivi na hivi, hatuwezi tukachukua hayo na kuyaweka kuwa ni fundisho. Na hapo ndo movement ya Pentekoste inakosea, maana Pentekoste wanarejelea siku ya Pentekoste. Sasa hapo ndo movement ya Pentekoste inakosea, ni kwamba kutaka kile kilichotokea siku ya Pentekoste kiendelee basi kutoke. Kama ni hivyo basi kwa nini wanatunenea zile lugha ambazo hatuelewi? Maana siku ya Pentekoste wanafunzi walinena lugha ambazo ni za wanadamu, lakini hazikukuwa lugha za kwao, zilikuwa ni lugha za watu wengine. Sasa kama tunataka movement ya Pentekoste iendelee au ifanyike kwa kila kitu ambacho kilitokea siku ya Pentekoste, kwa nini basi wao wananena lugha ambazo hazieleweki? Kwa nini wasinene lugha ambazo zinaeleweka? Kwa hiyo utaona ya kwamba movement ya Pentekoste kuna vitu inafanya ambavyo si vizuri, lakini vingine inavifanya ni vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo ndio makosa mojawapo katika hii movement ya Pentecost. Ni kwamba kitu fulani kilichotokea ndani ya Biblia wanataka kiendelee hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Ndio maana unakuta kuna wengine wanatumia chumvi, wanatumia nini, maji, wanadai Elisha alifanya hivi, Elia alifanya hivi, nini na nini. Bon. Kwa hiyo vitu fulani kutendeka, kuna vile ambavyo Mungu alivitenda kwa makusudi fulani, kwa mazingira fulani na kwa kipindi fulani. Sio kwamba kitaendelea siku zote iwe hivyo. Hapana. Hivi mfano, Isaya aliwahi kuambiwa atembee kwa miaka 3 bila mavazi na bila viatu. Uliwahi kusikia tena watu wengine walikuja kuweka fundisho, Isaya alitembea hivi, kwa hiyo na sisi tunapaswa tufanye hivi maana imeandikwa? No, hapana. Kwa hiyo kitendo fulani kuandikwa, Mungu alitaka tujue alichotenda kwa kipindi kile ili tuweze kuelewa nguvu zake na uweza wake. Sio lazima iwe ni kitu ambacho kiko hivyo siku zote. Tukiangalia kitu kingine ambacho kinatufanya sisi tujue ya kwamba tuna Roho Mtakatifu. Kumbuka hii, kunena kwa lugha, kutabiri au kufanya miujiza haipaswi kufanya sisi tuamini ya kwamba tuna Roho Mtakatifu. Hayo si, yani si vitu ambavyo ni vya muhimu kutuonyesha kwamba tuna Roho Mtakatifu. Kitu ambacho ni cha muhimu kutuonyesha kwamba na ndo lengo la Mungu kutupatia Roho Mtakatifu ni hii. Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 10 na wa 27. Ezekieli 36 mstari wa 17 au 27 anasema hivi: nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kusudi la kwanza la Mungu kutuwekea roho yake Sio ili tuanze kufanya miujiza wala kunena kwa lugha. Ni ili sisi tuweze kurahisishiwa kuzishika amri za Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anakuja kutupatia nguvu na uwezo wa sisi kuweza kushika maagizo ya Mungu. Ndo lengo kuu la Mungu kutupatia Roho wake, sio ili tuanze kunena kwa lugha au kufanya miujiza. Hapana. Lengo kuu ni ili kutuwezesha sisi kushika sheria zake. Kwa hiyo ikiwa wewe ndani yako una ile hamu ya kuweza kushika sheria za Mungu, tayari una Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anazaa hamu ndani yetu ya kuweza kushika maagizo ya Mungu. Ikiwa tu ndani yako na ile hamu, unasukumwa kushika amri za Mungu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tujue kwamba mtu ana Roho Mtakatifu, cha kwanza awe na ile hamu ya kupenda kushika amri za Mungu, lakini pia awe na zile tabia ambazo zinazaliwa na Roho wa Mungu ndani yake, si kunena kwa lugha au kufanya vitu vingine. Kwa hiyo movement ya Pentecost inapoagiza au inapoamuru kitu hicho, inafanya vibaya kabisa, kwa sababu moja, inakuja kuwatilia waumini mashaka, wengine wanaanza kutilia mashaka Ukristo wao ya kwamba hawajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Nini sasa kinaendelea hapo ni kwamba wanaanza kutumia hisia zao kutaka ndio ionekane ya kwamba ndio Roho Mtakatifu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umejazwa Roho Mtakatifu, haujawahi kunena kwa lugha, haujawahi kufanya miujiza, ni Mungu mwenyewe anajua anachofanya. Na yeye ndo anapenda kama hichi kitafanyika kwa nani na hichi kitafanyika kwa nani. Sikusema ya kwamba tukijazwa Roho Mtakatifu hatuwezi tukafanya miujiza. Unaweza ukafanya Mungu akikujalia, lakini sio lazima ifanyike kwa kila mtu kama movement ya Pentecost inavyokuja kulazimisha watu. Kwa hivyo unaweza ukawa hujafanya hayo mambo yote, lakini una Roho Mtakatifu. Kitu muhimu kwako sio kuangalia kwamba nimenena kwa lugha, hiyo haikusaidii kabisa kabisa. Wengine watakuja kuambia nani kwa lugha mapepo hayaelewi, mapepo hayaelewi. Sasa kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu kwetu ni sisi kuwa na ile roho ambayo inatuongoza sisi kushika amri za Mungu, sio roho tu inayotuongoza kunena lugha zingine. Sisemi kunena kwa lugha haipo, hapana, ipo, lakini inategemea ni lugha gani. Kwa hiyo kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuja anaongea lugha zake ndo tuamini ya kwamba ni kunena kwa lugha. Hizi lugha ambazo hatuelewi, hatujui yanatusaidia nini, watakuja kujitetea sehemu nyingine. Lakini Roho Mtakatifu ili tujue kwamba tunaye ni hamu ya kushika sheria za Mungu na kuwa na hizi tabia ambazo ziko hapa. Hayo ndo hapo tutajua kwamba mtu ana Roho wa Mungu kabisa, sio yale mengine ambayo yanakuja kuwekwa na hii movement. Kwa hiyo ndo hayo ambayo yataonesha ya kwamba mtu ana Roho Mtakatifu na wala sio vile vitu vingine ambavyo movement hii ya Pentecoste inakuja kuanza kusema. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba ishara fulani zinaweza zikafuata ikiwa Mungu mwenyewe anapenda. Lengo la Mungu kutupatia sisi Roho wake sio ili tuanze kunena kwa lugha na kufanya miujiza. Jambo la kwanza ni ili kwetu kwanza itusaidie sisi kuwa na tabia njema na kushika sheria za Mungu. Kumbuka na kitu ambacho Mungu alisema, akasema nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na sheria zangu nitaziweka ndani ya mioyo yao. Sasa Mungu akiweka hizi sheria ndani ya mioyo yetu, anakuja pia kutupatia Roho wake ili sasa atusaidie sisi kuweza kufanya tabia ambazo ni njema. Ndio lengo la Mungu kutujaza Roho Mtakatifu. Usije kufasiri vibaya ile Yoeli 2:28 kama movement ya Pentecost inavyofanya. Wao wanakuja kuambia, si unaona hapa Mungu alisema vijana wenu wataota ndoto, sijui wazee, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto, watumishi wangu sijui watatabiri na kadhalika. Ni kweli tunaona Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 alirejelea unabii huo ya kwamba siku za mwisho Mungu alisema atamimina roho yake na kadhalika. Lakini tukumbuke ya kwamba hiyo si ile ilitokea ni kama ishara. Paulo sehemu fulani nimependa amesema hizo lugha ni ishara si kwa wale walioamini bali kwa wale wasioamini. Kwa hivyo unaona kwenye Matendo ya Mitume pale Mungu aliwafanya mitume wanene hizo lugha ili kuwa ishara kwa wale wanaokuja pale ambao hawaamini ili waweze kufanya nini? Kuamini. Ndio maana siku ile tunaona wengi sana waliweza kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo ili iwe ni mahubiri kwa wale ambao walikuja ambao hawakuwa wanamwamini Yesu.
Kule kwengine kwa kina Petro na kina Paulo kwenye Matendo ya Mitume 10 na 19, pale ilitokea ndio hakukuwa na watu wasioamini, lakini ilitokea ili ijulikane ya kwamba hawa watu wamepokea Roho Mtakatifu. Ni kitu gani ambacho kingemuonesha Paulo ya kwamba sasa hawa wamepokea Roho Mtakatifu? Ndio ilibidi kuwe ni kunena kwa lugha. Tusitumie hiyo kusema ya kwamba na sisi leo ni nini kitatuonyesha kwamba mtu ana Roho Mtakatifu? Sio, tusitumie tena haya. Kwa hiyo Mungu anafanya kitu anavyopenda yeye, sio kwamba kila wakati itakuwa hivyo. Tukipenda kulazimisha iwe hivyo, mbona kuna vitu ambavyo tunakubali vilitendeka kwenye maandiko, lakini tunasema ya kwamba leo haviwezi kutendeka. Kwa nini tusichukue vyote vilivyotendeka na kuanza kuviweka kwenye maisha yetu? Vile vya kina Isaya kutembea uchi, vile vya kina Yoeli, kina Hosea kuoa wanawake kahaba. Kwa nini leo tusitumie hayo na tunaona yalitendeka kwenye Biblia? Tuje tu kuchukua ya siku ya Pentecost, sijui kanisa lote linene kwa lugha. Kwa hiyo tutajua hivyo. Tukija kutishiwa na kuwekewa vitisho kwamba ni lazima unene kwa lugha ndio tujue umepokea Roho Mtakatifu, sio kweli kabisa. Roho Mtakatifu tutajua kwamba tunaye ikiwa tu tuna ile tabia ya kupenda kushika amri za Mungu na kusukumwa kushika amri za Mungu, lakini pia kuwa na tabia ambayo imebadilishwa. Mungu awe nawe.